Matamanio yenu kuwa tungekuwa na sherehe za mapinduzi za aina ile tuliyoizoea. Kwa kuwa kwangu hizi ndio sherehe za kwanza, nilitamani sana kuzifanya kwa shamra shamra nyingi. Bahati mbaya, kwa hali ya uchumi tulionayo, tumelazimika kuadhimisha sherehe hizi kwa njia tofauti na mazoea yetu. Kama mnavyofahamu, hali ya uchumi wa dunia imeyumba sana kutokana na madhara ya ugonjwa wa COVID-19. Hivyo basi, tumelazimika kupunguza baadhi ya shamra shamra ili fedha tutakazookoa tuzielekeze kufidia mapengo ya wajibu wa serikali kwa wananchi, ikiwemo huduma za elimu, afya na nyinginezo. Sina shaka kuwa hali hii ni ya mpito na siku za usoni hali ikitengemaa, tutarejea katika utaratibu wetu wa kawaida wa maadhimisho yetu ya mapinduzi adhimu na matukufu ya Zanzibar. Naamini mtatuelewa na kutuunga mkono katika nia na dhamira yetu hii njema. Ndugu wananchi, leo ni takriban siku 72 tokea niape kuwa rais wa Zanzibar. Katika kiapo changu niliapa kuilinda katiba ya Zanzibar ambayo inatambua mapinduzi ya mwaka 1964 na inanitaka niyalinde na kuyadumisha kwa faida ya kizazi cha sasa na vijavyo. Katika hotuba yangu ya kufungua Baraza la Wawakilishi niliahidi kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Katika hotuba ile niliainisha pamoja na hilo dhamira yangu na ya serikali ninayoiongoza ya kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi. Ni maoni yangu kuwa wakati sasa umefika tuhangaike na uchumi wa mapinduzi. Maana kama nilivyosema awali, shabaha ya mapinduzi ilikuwa ni kustawisha maisha ya Wazanzibari. Ndio maana hata baada ya mapinduzi hayati Rais Abeid Amani Karume alitamka kuwa mapinduzi tumeshinda, sasa tuijenge nchi. Ndugu wananchi, umoja wa kitaifa ni nguzo muhimu ya ujenzi wa Zanzibar mpya. Kwa kutambua haja hiyo, miongoni mwa hatua za mwanzo ambazo nimechukua ni kujenga maridhiano na umoja wa kitaifa. Nimetekeleza takwa la katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010 lililonitaka kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwetu sisi viongozi, kazi iliyo mbele yetu ni kuyatafsiri maridhiano haya katika kuwaletea neema Wazanzibari. Ndugu wananchi, mapinduzi ya kiuchumi ndiyo mapinduzi yatakayojibu changamoto zetu za leo na za vizazi vijavyo. Tunapaswa kuleta mapinduzi katika sekta ya uvuvi ili wavuvi wetu wavue kwa zana za kisasa na tuweze kufaidika na rasilimali.